Wapendwa, nawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tujifunze tu kidogo kuhusu machozi yako unayolia si bure. Machozi yako unayolia si bure kwa ajili ya hii kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekuwa wakilia sana. Kuna watu wamekuwa wakipitia mambo mengi inayowafanya walie sana. Lakini nimekuja nikwambie kwamba machozi yako sio bure na haiendi bure. Mungu atakujibu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 22 mpaka 23, utaona vile mwanamke Mkanaani alimulilia Yesu, alimulilia juu ya shida yake na shida yake ikatatuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo nimekuja nikwambie wazi, zidi kumtumainia huyo Mungu. Juu ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, utaona vile Hana alikuwa anakejeliwa. Utaona vile Hana alikuwa anachekelewa, anaaibishwa juu hakuwa na mtoto. Alichekelewa na mke mwenza Penina, lakini Hana hakukata tamaa. Alizidi kumulilia Mungu, akimuyulisha tu, akimkumbusha tu ampee mtoto. Na Mungu akasikia kilio cha Hana na akamjibu na akampea mtoto Samueli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, jipe nguvu, jitie nguvu kwa hili kazi, usichoke. Jibu lako limekaa sana. Ukisoma kitabu cha Hezekia, Hezekia alihuzunishwa sana, alistuka sana juu ya taarifa zenye alipata kuwa yeye atakufa. Lakini Hezekia alipindukia Mungu, alimgeukia Mungu na akamulilia na akamkumbusha yale mazuri alikuwa anatenda, na Mungu akasikia kilio chake na akamjibu na akamuongezea miaka ingine yake ya kuishi. Kwa hivyo wapendwa, hii kilio tunalia si bure. Kumbuka tena, hauwezi kumtoa mtu machozi, hauwezi kumtoa mweziwe machozi na Mungu akuache salama. Kwa maana kila tone la machozi liko na dhamana yake kwa Mungu na Mungu atalipa. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia wazi, wale wanapanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kwa hivyo mpendwa, jipe nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu. Endelea kumuita Yesu, endelea kumtumainia huyu Mungu. Hata kama hali itabadilika, hata kama hali itakuwa ngumu aje, zidi kumtumainia Mungu. Usisononoke, usikate tamaa. Kilio chako Mungu amesikia na atakujibu. Kumbuka maandiko inasema, wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele daima. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Isaya 41, maandiko inasema wazi na inatuhimiza kwamba tusiongope wala tusifadhaike. Usiongope kwa maana mimi ni Mungu wako. Huyo ni Mungu alikuwa anaongea na Isaya. Na siku ya leo sisi ndio anaongea nasi. Anatuambia kwamba tusiongope, maana ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na hamu, nitakusaidia. Nitakushika kwa mkono kwa haki, kwa kuume kwa haki yangu. Na hamu hufai ufadhaike. Mungu amesimama kwa ajili yetu, anatupigania, anatushindania. Hata maadui wainuke, Mungu atasimama nawe na atakushindania. Hata upitie hali gani, zidi kumwamini huyu Mungu, zidi kumtumainia huyu Mungu.
Na atajibu maombi yako na kilio chako atajibu, kwa maana yeye anajua na anaona kilio chako na unayopitia anayaona. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.